Kwenye biashara ni wa muhimu. Ukisha endelea na uaminifu utafikia level ya kuishi kama Marekani. Marekani hawachukui collateral, hawachukui nyumba. Marekani wanatumia kitu kinaitwa goodwill. Ndio maana kama hujalipa bili ya umeme hospitalini hupati huduma. Wakiingiza tu hivi wanagundua wewe unadaiwa bili ya umeme, huduma ya matibabu haupati. Kwa hiyo na ndio maana mtu Marekani akiwa anadaiwa, yani anasikitika sana kwa nini anadaiwa, na anatamani alipe hilo deni haraka, kwa sababu hilo deni litamfanya yeye ashindwe kupokelewa na taasisi yoyote. Akiingia kwenye basi kama anadaiwa, anatakiwa chanje, haitakubali kwa sababu anadaiwa, anatakiwa alipe bili ya maji nyumbani. Umenipata vizuri? Mnanielewa? Sasa biashara, ili ufikie kuwa mfanyabiashara mkubwa, lazima uwe mwaminifu. Tulijifunza hivyo vitu vyote, tukasema kwamba lazima uwe na tabia ya uaminifu. Kingine leo tunaelekea kwenye point inayohusu madeni. Biashara huwa inapitia misukosuko mingi. Tulianza na mambo mengi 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 ambayo tulijifunza. Luka 19 mstari wa 13 tukasema fanyeni biashara hata nijapo, kwamba biashara sio dhambi. Nilizungumza siku hiyo kama mnakumbuka. Nilisema biashara sio dhambi. Biashara imeagizwa na Bwana Yesu akasema fanyeni biashara hata nijapo. Sawa sawa jamani? Okay, tukaja Mathayo 13:45. Biblia inasema Yesu akatoa mfano akasema the kingdom of God is like a businessman. Why Jesus tell us about this parable, the kingdom of God is like a businessman? Kwa nini alitupa mfano wa kusema ufalme wa mbinguni ni sawa na mfanyabiashara? Why Jesus not said the kingdom of God is like a carpenter? Kwa nini Yesu hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na fundi ujenzi au na fundi kuchonga? Kwa nini akasema the kingdom of God is like a businessman? Because business is life.
Kwa sababu biashara ni maisha.
We are not accept to living in the world without business.
Hatutakiwi kuishi duniani bila biashara au pasi kufanya biashara.
All around the world,
Watu wote dunia nzima,
the people, they dominate the world,
watu wanaoongoza dunia
their business.
ni wafanyabiashara.
Business, it is very important.
Biashara ni kitu muhimu sana.
Use your hands.
Tumia mikono yako.
Our founder for this church,
Mwanzilishi wa kanisa letu
Ezekiel Ndine Wangu Guti, is the apostle and the prophet.
Apostle Ezekiel Guti alisema,
He said, he teach the people
wafundisheni watu
about to use the hands.
jinsi ya kutumia mikono yao,
But through the hands,
lakini kupitia mikono yao
you can get money.
unaweza ukapata fedha,
You can get what things you need.
utapata vyote unavyovihitaji.
Kwa hiyo akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na mwalimu.
So he said that the kingdom of God, it's like a businessman.
Hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na mtume.
It doesn't say the kingdom of God is like an apostle,
Hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na mchungaji.
even as bishop.
Lakini akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara.
But he said the kingdom of God is like a businessman.
Hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na nani?
It doesn't say it's like a fishman.
Na mvua samaki. Lakini ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara.
But the kingdom of God is like a businessman.
Kwa hiyo unajaribu kuona biashara ilivyo na umuhimu.
So you can measure how important business is.
Wala hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na daktari wala nesi.
Even if we can say, it wasn't say the kingdom of God is like a doctor or nurse.
Lakini akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara.
But the kingdom of God is like a businessman.
Kwa hiyo biashara ni maisha.
So business is a life.
Lakini hiyo biashara sio tu biashara.
That business,
Humo ndani kwenye biashara kuna changamoto. Na ndio maana changamoto za biashara zinafanana na changamoto za ufalme wa Mungu. Ndio maana akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Hakusema ufalme wa mbinguni umefanana na daktari. Kwa sababu gani? Changamoto za daktari ni ndogo. Changamoto za mwalimu ni ndogo. Changamoto za mtume ni ndogo. Changamoto za uchungaji ni ndogo. Lakini changamoto zilizoko ndani ya biashara ni nyingi.
Na ndio maana akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Maana yake kama ukizifaulu kuziafford, kuziovercome challenge za biashara, wewe ni rahisi kwenda mbinguni. Ndio maana akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Kama ukiweza kuvumilia changamoto zinazotokana na biashara, wewe ni rahisi. Hata ukifundishwa mambo ya mbinguni ni rahisi wewe kuweza kuyafuata. Okay. Biashara haijanyoka. Biashara, mimi unayeniona ninayesimama mbele yako, nimewahi kuongoza biashara kuanzia hapo tulipotoka ikafikia bilioni 2 kwenye kampuni. Bilioni, kwa sababu ya kutoongoza vizuri biashara, tukajifunza kwamba moja ya tabia inayokufanya wewe ulinde pesa baada ya kupatikana. Tulijifunza bidii, tulijifunza namna ya kubana matumizi, lakini tukasema unatakiwa pia ulinde namna ya kulinda uchumi ulioupata. Wengi tumewahi kupata pesa lakini zimeondoka. Hela huwa zinaondoka. Okay, nikasema hela zinalindwaje? Hela hazilindwi kwa maombi. Okay. Biblia inasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unalindwa wewe. Nani analindwa? Zinalindwa pesa pale, amesema zinalindwa pesa. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Okay. Sasa pesa, principle ya kulinda pesa wewe ni ukali. Tukajifunza wakali ndio washikao mali siku zote. Wakali. Tabia. Okay. Unapotafuta unaweza kuwa na upendo, unaweza kuwa na furaha, lakini zikishapatikana karama yake unatakiwa uwe nayo ni ukali. Tulijifunza. Wakali ndio washikao mali siku zote. Katika kitabu cha Mithali, wakali ndio washikao mali siku zote. Unapoona mtu amewahi kupata hela na zimeondoka, usimcheke. Usimcheke aliyefilisika. Trump ambaye ni rais wa Marekani leo amewahi kufilisika zaidi ya mara mbili, akawa hana mia kabisa. Kwa hiyo usiogope, yani usiogope kama mfanyabiashara, yani kwamba ulikuwa na hela leo umeishiwa. Usiogope, kufilisika sio tatizo. Tatizo kubakia kwenye point ya kufilisika. Kufilisika ni makosa ya kibiashara. Ni makosa ya kibiashara unayokuwa umeyafanya wewe mwajiriwa wa biashara yako. Kumbuka, lazima ujitenganishe wewe na biashara yako. Biashara yako imekuajiri wewe, hata kama ni ya kwako. Tatizo linapotokea watu wengi wanaanguka, wanaifanya biashara ile ni yani wao ndo ya kwao, kumbe biashara ile imewaajiri wao. Wewe ni muasisi. Okay. Ni sawa leo wewe ukapata maono ya kufungua kanisa. Tunasema likaitwa Osana Ministry. Osana Ministry, sisi tutakuja kujiunga kwako wewe Osana Ministry, unakuja kusali. Hatuna maana tunapokuja kusali kwa Osana Ministry tunamwabudu Osana. Wewe Osana ni muasisi na tunaweza kukungoa kwenye hicho cheo ikitokea hatukuelewi. Wewe ndio muasisi ndio, lakini tunaamka asubuhi umelewa. Unapiga manjege kabisa ndio uko umelewa. Sasa inabidi tukwambie bwana, wewe kaa pembeni. Wewe Osana Ministry ndio muasisi, ni kweli tunakubali. Wewe mwenzetu kaa pembeni kwanza. Hata kama wewe ni askofu mkuu, tunasema kaa pembeni askofu mkuu. Sisi mimi nikae ndo kama askofu mkuu, wakati wewe tunakufanyia matibabu. Mpigie Yesu kama unanielewa. Tatizo watu wakianzisha biashara wanazifanya zile biashara zao na maamuzi. Anapiga simu, nipe laki, nipe 70,000, nipe, ndio biashara inakwisha hivyo. Wewe unapiga simu, mfanyakazi wako hana uwezo wa kukupinga wewe, kwa sababu wewe umesema ile biashara ni yako. Na halafu hata akikosea unaambia ulikuja na kitu hapa wewe, nimepata kwa taabu sana. Hayo sio maneno. Lazima ujitenganishe wewe na biashara yako. Hata kama wewe ndo na mtaji umetoa wewe, jitenganishe. Ifanye ile biashara ni taasisi. Wewe ni mwajiriwa wa hiyo biashara yako. Sio wewe kwa sababu una duka la kuuza nguo, kuna sherehe, unamwambia mwanangu nenda kule kwa mfanyakazi kule, kamwambia kupatie ile gauni la pinki. Hiyo biashara lazima ife.
Lazima ujitofautishe kati ya wewe na biashara. Biashara yako imekuajiri wewe na ujilipe mshahara. Nikakupa mfano, unaingiza milioni 1 faida kwa mwezi, faida milioni 1, mshahara unaotakiwa ujilipe wewe, haitakiwi kuzidi 30%, nayo ni kubwa sana. Yaani maana yake jilipe mtaji wa 300,000 na mshahara wa 300,000 nayo ni kubwa mno. Lakini kikawaida pale matumizi yako yanatakiwa kwenye ile milioni 1, yaani wewe mshahara wako kama MD, mwenyekiti wa hiyo biashara, mwisho 200,000. Mwisho laki ngapi? Lakini zinaingia shilingi ngapi? Milioni 1. Hiyo milioni 1 ndio hiyo unayoanza, tunasema hiyo milioni 1 ndio unasema hapa tunaanza kutoa nini? Fungu la 10. Maana huo ndio mshahara wangu. Ndo? Na kwenye huu mshahara wangu sianze kutoa fungu la 10, mshahara wangu si 200,000. Mimi naingiza milioni ngapi? Milioni 1. Kumbuka hiyo milioni 1 sio wewe uliyeingiza, ni biashara yako. Your business is independent. Yaani biashara yako ni tofauti na wewe. Biashara yako imekuajiri wewe. Biashara ndio iliyoingiza milioni, sio wewe uliyeingiza milioni. Kama biashara yako imeingiza milioni, maana yake lazima useme, je, biashara yangu inakubali kunilipa shilingi ngapi mshahara? 200,000. 200,000, okay. Napokea mshahara wangu wa 200,000. Nikishapokea mshahara wangu wa 200,000, kinachofuata ni nini? Naanza, hii inaitwa gross profit. Gross? Hebu tuseme wote gross profit. Okay, naanza. Nilikuwa naenda kwa baskeli. Nilikuwa naenda wapi? Dukani. Kama nilikuwa naenda kwa baskeli dukani, nasema baskeli hii ningekodi ingekuwa shilingi ngapi? Ingekuwa 500. Ingekuwa naweka usafiri pale. Naweka? Haya, ninakuja. Je, nyumbani nilikuwa naacha hela ya matumizi shilingi ngapi? Labda ilikuwa shilingi ngapi? 500. Naweka pale 500. Naweka pale 500. Je, kuna kitu gani kingine labda cha ziada? Ilikuwa labda shilingi 200. Naweka pale 1200. Napiga mara siku 30. Napiga mara siku. Hayo yanaitwa matumizi yanayotokana na kipato changu. Na kipato changu si 200,000. Nilikuambia kama unaingiza 200,000, maana yake matumizi yako kwa mwezi yasizidi laki. Na tulipiga hapa tukapiga hesabu kwamba mtu mwenye watoto wanne atatumia laki ngapi? 100,000. Amelipa kodi ya nyumba vyumba vitatu, tukasema na hela ya matumizi, kodi ya meza ameacha, na hela za kutoa sadaka tukapiga tukaziona. Wale waliokuwepo kama wanakumbuka, nyosha mkono namna hii. 100,000. Tukasema nyanya huendi kununua kibandani, huendi kununua, unaenda wapi? Sokoni. Wapi? Soko la nyanya. Sio unafika za 500 hizi. Wewe biashara yako haisemi wewe sasa hivi uende kununua super nyanya. Biashara yako inakuambia wewe level yako ni wakula masalu. Usiogope kwenda kununua masalu, usiogope. Hiyo yani hiyo ni mapito unapita. Wala usijilinganishe na anayeenda kununua robo kilo ya nyama kila siku, usijilinganishe naye. Biashara yake inamwambia nini? Ndio inayomruhusu. Tuko sawa sawa jamani? Kwa hiyo automatic anayepata 200,000 automatic atakuwa na matumizi kwa mwezi 100,000. Amekula, amelipa kodi ya nyumba na sadaka ametoa. 100,000 itabakia kama nini? Akiba. Tukasema 100,000 inaenda wapi? Saving account, ambayo kuna account za miaka 3. Kuna account unaweza ukaweka fixed mwaka mmoja, miezi 6, hautoi. 100,000 hiyo ukifika pale chap, imeenda. Na hiyo account haina makato. Baada ya miaka, baada ya miezi 6, baada ya miaka 3, maana yake tunategemea wewe hii biashara unahama. Kama ilikuwa inaingiza milioni 1, tunategemea hii biashara haitaingiza tena milioni 1. Maana yake nitairudishia mtaji. Nitakuwa kwenye saving account 100,000 moja, hii saving account kwa miaka 3 almost nikichukua miezi 20 na miezi 36 nitakuwa na 3,600,000. Tayari mimi ni bilionea. Mimi kwa 100,000 moja miezi 36 nina shilingi ngapi? 3,600,000. Nitaenda ku withdraw 3,600,000. Nikirudi hapa hii biashara yangu ilikuwa inanipa mimi faida milioni, nikija niiongezee hapa ni hatari. Na nitapima wateja. Nitapima nini? Kama ile biashara inajitosheleza, huna haja ya kuongeza mzigo uweke store. Siku hizi hatuweki mzigo store.
Ukiweka mzigo store, wewe tunasema ni mjinga, huna elimu ya kibiashara. Kumbuka haya maneno magumu ni ya kibiashara. Huruhusiwi kuweka store halafu unalipia mlango store. Una akili? Leo store inakuwa Dar es Salaam. Store ni wapi? Dar es Salaam. Panua duka. Kama ule mzigo unataka ukae store, kaweke duka. Liongeze nini? Mzunguko. Agiza hata kila siku. Siku hizi mabasi ya jioni yako hapa kwenye buti. Mabasi ya jioni yako hapa. Yaani asubuhi yapo, mchana yapo, usiku yapo. Unawekaje store? Leo wateja wakuja kufunga wewe mzigo waliotoka Ludewa ngumu, sasa hivi wanaagiza wenyewe kwenye mitandao ya kijamii, wana request Dar es Salaam. Kwa hiyo leo tunakutana na wateja ambao tunasema wa matumizi ya mwisho. Unakutana na mteja mlaji wa mwisho, hukutani na yule wakati anayeweza kufunga mzigo milioni 3, milioni 4. Huo muda umekwisha. Leo tunakutana na watu ambao wanaenda kwenye matumizi. Kama naeleweka, funga mkono namna hii. Okay. Hivyo sasa nikasema tabia pia za ili hudumu kwenye biashara ni lazima upunguze matumizi. Tumesema kwanza uwe mkali. Uwe nini? Kwa nini uwe mkali? Sio tu unafoka tu. Nikasema anapokuja mteja una smile. Una smile, unaonyesha tabasamu, na unapoonyesha tabasamu lazima uwe na kitu cha kumattract mteja. Hauonyeshi tabasamu kwa sababu unampenda au unataka kulala naye, biashara itakufa. Unakufa wewe na biashara yenyewe. Na biashara, unapomuona mfanyabiashara yeyote leo mlevi, mlevi leo analewa leo, hakuanza akiwa analewa. Kama angelianza biashara huko analewa asingefikia hapo alipo. Ukiona leo analewa leo, apendaye mvinyo hata kuwa tajiri. Tulijifunza katika Mithali, apendaye mvinyo hata kuwa tajiri. Ukiona leo anapiga mvinyo leo, ujue ni kwamba baada ya kutajirika ndo analala baa. Lakini uniambie kwamba anaanza mtaji leo anauza karanga, aende kulala baa, hapo atajiriki? Hapo mimi nakukatalia. Hapo mimi na yaani anaanza anauza karanga, akalale baa, hapo atajiriki. Apendaye mvinyo hata kuwa tajiri. Apendaye. Kwa hiyo wengi huwa wanaanza kunywa baada ya zile pesa kuongezeka. Baada sasa anakutana na marafiki na anakutana na vishawishi mbalimbali, ndio anaanza kusema kwamba baada ya kazi ngoja niende nikapumzike. Na mwisho biashara hizo huanguka. Okay, nikasema lazima uwe mkali. Lazima uwe ukali. Maana yake ni nini? Kwa mteja lazima utafute vitu vinavyoshawishi. Kwa mfano, nikasema mimi nilikuwa nauza, kwa hiyo ninampa ile soda, naondoka najitafakari, nimenunua barubu 500. Akienda kuuliza dukani soda anaambiwa 500. Nimempiga chenga. Nimempiga mimi na attract moyo wake kwamba anapoenda huko au ananiwaza mimi au ananiwaza. Kwa hiyo hata akigundua kuna mtu anafungua spare pale atamwambia bwana nenda duka fulani, kwa sababu ile soda inamuuma, nimewekeza. Ule unaitwa uwekezaji. Kwa hiyo nilijikuta mafundi wote, hata kama hunitaki kununua, hata kama wewe hunitaki mimi, lakini maadamu tafika garage ikifunguliwa ile spare yako, yani yule fundi atapiga chenga tu, atakwambia naenda kwa fulani, lakini atapiga chenga, atakuja kununua kwangu ili anywe soda. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia sio ile shilingi 500. Naangalia atakaporudi kununua boro joint, naangalia atakaporudi kununua betri, naangalia atakapokuja kununua nini shock up. Hivyo ndivyo ambavyo niliweza kuattract wateja wangu. Sikiliza, bidhaa ziko nyingi. Je, mtu anaiachaje bidhaa ya mtu mwingine aje anunue yako? Kuna kitu gani kinamuattract? Nilikufundisha hicho. Anaachaje biashara ya mtu mwingine aje anunue kwako? Unajua lazima tuwe na akili. Sokoni pale yamejaa maduka zaidi ya 100 na yote yamepanga nguo. Una jambo gani wewe la tofauti bwana Efraimu, la tofauti ili mimi niache duka A nije kwenye duka lako wewe? Na ndio maana sasa unajua, na ndio maana sasa watu wameenda mbali kwa sababu ya upungufu wa akili. Ndo anaambiwa kuna mganga yuko huko nani Mlimba kwa ajili ya kuvuta wateja. Unapoteza muda. Unapoteza? Yaani wewe ulianza kutafuta peke yako. Ulianza kuhangaika peke yako. Umepata hela mpaka unafungua duka. Halafu kuvuta wateja ndo unaenda kwa mganga. Sasa unajua tukikupima hapa, tukuingiza maabara, tukupime, bado tutaona kama hauko sawa sawa.
Kwa nini usingeenda ukiwa huna kitu? Kwa nini usingeenda ukiwa huna kitu? Inakuwaje umepata mtaji, umekodi mlango, umekodi fremu, umenunua, umeweka na vitu viko ndani, ila kwenye kuuza unasema wateja hawaji, ndio unaenda kwa mganga akusaidie kuleta wateja. Ina maana hapa tayari akili haziko sawa, inabidi tukakupime. Cha kujiuliza kwamba tuko watu 100 wa biashara ya aina moja. Je, mimi nina jambo gani la tofauti unique litakalowafanya watu waje kununua kwangu, waone sehemu nyingine haifai? Umenielewa jamani? Okay. Watu wakija kununua hawaji kununua bidhaa ulionayo, bidhaa ziko kila kona. Watu wananunua huduma. Wananunua? Okay. Kwa biashara kwako lazima kuwe kuna kitu unique. Kitu nini? Anaachaje duka la mtu mwingine aje anunue kwako? Kuna kitu gani cha pekee? Inawezekana cha pekee ni ucheshi ndio ulionao, na ndio maana watu wanakuja kwako. Ukiondoa huo ucheshi, akipatikana na mwingine mcheshi duka A, lazima mteja ataishia kule. Jamani, naeleweka? Asante. Ukifilisika madeni hayalipwi. Okay, hujanielewa. Ukifilisika usiweke priority madeni kulipa. Madeni yanatulizwa, ila yanaorodheshwa. Nadaiwa kwa fulani shilingi kadhaa, kwa fulani shilingi kadhaa, kwa fulani, unayaandika yote. Kama unadaiwa ni bilioni bilioni, una mtaji wa milioni 500, usilipe madeni. Usilipe. Anayekuja hata angekuwekea kisu shingoni akikuua, umekufa shujaa. Mbinguni unaingia kama shujaa. Unaingia kama nani? Ukishafilisika unaulinda ule mtaji, kwa sababu aliyekopa sio wewe, iliyokopa ni biashara. Jitenganishe wewe na biashara yako. Anapokuja yule anayedai, unamwambia kweli mtumishi wa Mungu unadaiwa, biashara imepata ajali, lakini hivi sasa uwezo wa kulipa kwa mwezi, uwezo wangu kulipa ni milioni 3. Ni milioni, na mnayedai ni hawa. Sasa huo muda ni wa kutangaza madeni. Okay. Dawa ya deni ni deni. Dawa, hujanielewa? Dawa ya deni ni deni. Unanielewa? Na hujanielewa vizuri. Dawa ya deni ni deni. Maana anayekudai akija kukukaba, anakuwa anaangalia biashara unayoendelea nayo. Anataka wewe ulipe deni lake, wewe ufilisike kabisa, ubakie huna kitu. Kwa hiyo unachomwambia, bwana, mimi deni lako nitakulipa, lakini uwezo wa kupata mimi kwa mwezi ni milioni 3. Unamwambia ile milioni 3 ya madeni. Ile milioni 3 unayoipata, maana yake nawagawia nyinyi mnayodaiwa. Angalia list hii hapa. Mwanzo ilikuwa siri, lakini ukishafilisika unatakiwa utoe madeni yako hadharani. Uwaonyeshe, nadaiwa kwa Anthony shilingi kadhaa, nadaiwa kwa Isaya shilingi kadhaa, nadaiwa kwa Edith shilingi kadhaa, jumla ni milioni 300. Hasa hata wewe ungekuwa unadaiwa wewe mwenzangu, niulize katika madeni haya ungemlipa nani, ungemwacha nani? Na mtaji nilionao hivi sasa hautoshi, hata nikiwalipa nyinyi hautoshi. Mniache nifanye biashara ili niwe napunguza. Kwa hiyo hii milioni 3, okay, una mtaji wa milioni 500, labda unapata milioni 50. Unasema hivi, ya kulipa madeni ni shilingi milioni 10. Hapa na mmoja mmoja anayedaiwa mmoja mmoja. Halafu unabandika kabisa, usifiche. Unabandika kabisa ukutani wanaodai na mapunguzo yao kila mwezi na balance. Kwa hiyo anayedai akiingia tu hivi anaanza kusoma kwanza pale matangazo ya madeni. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Sasa hiyo milioni 10 yako unaendelea kulipa, mwezi huu umelipa kwa uaminifu tarehe ile ile. Baada ya kupiga hesabu zako umejua faida niliyoipata. Faida niliyoipata, umetoa gross na kila kitu, na umejilipa mshahara na madeni, tarehe ile ile. Na mwezi ujao umeingiza. Simu zitakazoanza kuja zitaanza kukuja simu za kukupush ulipe haraka. Ongeza kiwango cha kulipa. Unaambia mtumishi wa Mungu, biashara hii imepata ajali. Hata hapa mimi ni mwanaume. Hutadhulumiwa hela yako hata shilingi 100, na ninapambana, nalipa. Yaani usiongee kwa unyonge, unaongea kwa kujiamini na kujidai. Mwambie mwezi kadhaa nimelipa kiasi kadhaa, mwezi kadhaa nimelipa kiasi kadhaa, na njoo uje ofisini rafiki yangu uje uone. Akifika hapa ndo unamuonyesha ile kurasa la madeni na unaonyesha namna yanavyoshuka. Yeye akicheki pale anaona NMB, akicheki pale anaona Posta, akicheki pale anaona Kikoba Sui Microfinance. Yeye mwenyewe anapoa. Unamwambia Unamwambia nimekuweka priority, sikusahau. Ningeweza kusema wewe nisikulipe, nilipe kwanza benki, lakini bado nimekuweka na wewe mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Haijalishi atakutangaza kwa watu, atakuchafua kwamba yule jamaa ananuka madeni. Hicho ni kipindi cha muda, wewe umeshashinda, kwa sababu tayari biashara yako una future nayo. Biashara yako umeshaitenganisha na wewe. Biashara ndio ile kuajiri, biashara ndio inayokupangia matumizi. Wanachokosea watu wengi, wanaipangia biashara, wanapangiwa na wanaowadai kwamba mwezi huu unataka 300,000, halafu wewe unaenda unaipangia biashara yako kwamba lazima itoe 300,000, wakati biashara inaingiza 500,000. Huwezi, utakufa. Madeni yameua watu kwa namna hiyo. Usilipe deni unapoona umefikia kwenye point ngumu, ila hakikisha unailinda biashara, halafu unaangalia mapato unayopata. Deni liwe sehemu ya matumizi, liwe sehemu ya nini jamani? Unanielewa vizuri au hunipati vizuri? Sasa watu wanaodaiwa, akipigiwa simu anaanza kufoka, akipigiwa simu anaanza kukimbia. Unakimbia nini? Ukiona mtu anakimbia deni ni maskini, ana roho ya umaskini. Ukiona mtu anadaiwa anaanza kupiga kelele, ujue ana roho ya umaskini. Mwenye roho ya utajiri hakimbii deni, anakabiliana nalo. Nenda ukasome Biblia, inaeleza habari ya yule mwanamke aliyekuwa anadaiwa, hakukimbia. Biblia inasema alimkimbilia nabii, akamwambia, Bwana, unajua mtumishi wako alikuwa nabii, na sasa anayemdai alikuja hapa kuchukua watoto. Kuchukua nabii hamuombei yule afe. Kuna watu wanafunga maombi ya kuwaombea wanaowadai wafe. Mungu hawezi kumchukua. Unajua biashara inajulikana kwenye ufalme wa Mungu. Nabii akamwambia hivi, una nini nyumbani? Akasema nina nusu chupa ya mafuta. Nabii akamwambia nenda kaazime mapipa. Nimekwambia dawa ya deni ni deni. Akamwambia una nini? Akasema nina chupa ya nini? Ya mafuta. Akamwambia nenda kaazime mapipa. Nipe Kiswahili cha kuazima. Nipe Kiswahili cha kuamini. Maana yake nenda kakope mapipa. Nadaiwa, halafu naniambia nikakope mapipa. Si wataniua. Na kuchafuka nimechafuka na kila kitu. Akasema nenda kakope mapipa. Ingia ndani. Kisha jifungie. Kisha chukua hiyo chupa, mimina hayo mafuta. Mungu anaanza na kile ulichonacho. Mtaji ni kile ulichonacho. Mtaji hauhitaji wewe kuhangaika, kile ulichonacho una kitu gani? Alimuuliza una kitu gani? Sema nina kabati. Una kitu gani? Nina sabufa. Una kitu gani? Nina nguo zimejaa kwenye nini? Anasema una kitu gani? Haitokei from nowhere. Ukiona wewe unadaiwa ili ulipe deni, anakupa mjomba wako, huji kumaliza deni. Lazima uonyeshe wewe effort. Akamimina mafuta yakajaa. Yakafanyaje? Yalipojaa yale mafuta, Biblia haisemi kwamba akaenda kuuza. Anasubiri neno la nabii, anasubiri maelekezo. Kwa sababu mafuta yale sio yake. Mafuta yale, nimekuambia lazima ujitenganishe wewe na biashara yako. Yule mwanamke alichofaulu alijitenganisha yeye na yale mafuta. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 3.
Maneno ya Mungu yanasema, akasema, nenda ukatake vyombo huko. Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe.
Akamimina.
Hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina.
Wakamletea hivyo vyombo,
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Akasema hamna.
Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Yakakoma. Akaenda kupeleka taarifa kwa nabii.
Amen. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu.
Ndipo akaja kumwambia yule mtu wa Mungu. Sasa leo tulia hapo ndugu yangu. Twende, endelea kidogo.
Naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya,
Tulia hapo, ishi hapo. Twende.
uilipe deni yako,
Uilipe deni yako. Kulipa ni mujibu wa Biblia.
Nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Tulia mtumishi wa Mungu.
Amen.
Unaona hiyo kitu? Leo tunasema tukitangaza hapa ibada ya kufuta madeni, tumesema tutakuwa na ibada ya kufuta madeni. Yaani mtu anakuja yeye anajua kwamba yani tukishaomba hapa madeni yanafutika. Halafu anashangilia. Yameshafutika. Tunaposema ni ibada ya kufuta madeni, maana yake unapewa mbinu. Unapewa mbinu za kiroho za kukabiliana na deni. Huko ndio kufuta madeni. Umeiona mbinu ya mimi? Nimekuelezea kwa uchache tu mbinu ya mimi. Sawa? Haijalishi sasa, angalia hapo, anamwambia amemimina mafuta yamejaa. Kwa nini asingeenda kuuza? Anasubiri maelekezo kwa sababu mafuta sio yake. Wengi tunaathiriwa kwenye biashara kwa sababu zile biashara yani tumezidominate, tumezitawala. Tumeshindwa kujitenganisha sisi na biashara. Nabii anamwambia nenda ukauze, maana kafanye biashara. Ili ulipe deni lazima ufanye biashara. Andika hilo. Ili ulipe deni lazima ufanye biashara. Akamwambia nenda kauze kisha ulipe deni. Ili ulipe deni lazima ufanyaje? Ufanye biashara. Asante. Iwa mtu atamani hata uvae. Ukivaa ni kosa. Unapodaiwa mtu atamani hata ule vizuri. Kwa hiyo lazima ujitenganishe wewe na biashara yako. Usije ukaanza kuishi maisha ya deni. Okay, sijui kama unanielewa vizuri. Maisha ya deni maana yake usije ukaanza kuwahofia watu kufanya biashara. Mimi na uwezo wa kukulipa ila nitakulipa kila mwezi 1 2 3. Na ulioikopesha sio mimi, ni biashara. Anaanza kukuchukia. Unasemaje? Yaani sikukupatia mimi. Uliikopesha biashara, mimi nikiwa kiongozi wa biashara. Kesho akija anakuja na adabu. Anakuja na wewe usije ukajificha kwenye hicho kichaka kutokulipa deni. Usipolipa deni huji kutajirika na huji kuinua kiuchumi kamwe. Ni laana. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine Mungu humpa iliyo yake. Watu wote unaowaona leo wanataabika maana waliwahi kuaminiwa vitu vya watu, alafu hawakuwa waaminifu. Inawezekana mtu alikuwekezea kuku tu, halafu siku anakuja kuulizia, unasingizia kidele kiliua, huji kupata hela. Hiyo ni laana. Wengi ahadi senga ukafanyaje? Ukasema iliibiwa au ilikufa, kumbe ya kwake haikufa, ya kwako ndio ilikufa. Ni laana hiyo. Aliye mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine Mungu humpa iliyo yake. Tukajifunza. Nimekufundisha habari ya madeni hapo. Habari ya nini? Namna ya kuyakabili madeni. Wala lisikuondolee focus ya ibada. Yaani wanatamani mpaka ujasiri wako wauchukue. Deni sio mchezo. Na siku utakapoishinda aibu ndio umelishinda deni.